Tayib, Subhana anasema innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, lan tughnia anhum amwaluhum, siku ya Kiyama hawa hata kama walikufa wakaacha mabilioni ya pesa kuwaachia watu wao, wala auladuhum, wala mali zao hazitawasaidia ili waweze kuokoka na adhabu za Allah, maadamu wamekufa hali ya kuwa sio Waislamu. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru, lan tughnia anhum amwaluhum, mali zao hazitaweza kuwasaidia kuwaokoa, wala auladuhum, wala watoto wao hawatawasaidia kuwaokoa, minallahi, kutokana na adhabu za Allah, shay'an, hata kidogo. Hawataokolewa watu kwa mali zao, hawataokolewa watu na watoto wao, eti kwa sababu alikuwa na mali nyingi au watoto wengi, eti awe salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hawi salama na adhabu ya Mwenyezi Mungu mtu aliyokufa kafiri, hata kama atakwenda na mali za kiasi gani. Ai lan tadfaa anhum amwaluhum allati tahalaku ala iktinaiha, hazitawasaidia mali ambazo wao walizama muda wote, wakati wote, hawana nafasi na ibada ya Allah kwa ajili ya kushughulikia mali. Angalia mwanadamu, miaka yako 60, ndani ya miaka 60 itoe 20 ulikuwa bado mtoto. Miaka yako iliyobaki 40. Katika miaka 40 unatakiwa kutafuta maisha yako ya dunia kwa ajili ya maisha yako na watoto wako, upate kibanda chako na maisha yako. Lakini miaka hiyo hiyo 40 unatakiwa kuitafuta pepo na kuokoka na moto wa Jahannam. Sasa katika siku hizi miaka 40 zina miezi yake, zina miaka yake, zina masaa yake na dakika zake. Zigawe, zigawe, muda mwingi utumie katika kuitafuta akhera. Wenzetu watu wa zamani wacha Mungu, maswahaba, waliutumia muda wao mwingi kuitafuta akhera. Sisi muda wetu mwingi tunaitafuta dunia, ambayo dunia yenyewe kesho inaweza ikatuacha mkono, kesho kutwa inaweza ikatuacha mkono, lakini muda wetu mwingi tunautumia katika kuitafuta dunia. Tuko pamoja? Mtu anaweza ikafika mpaka ana umri wa miaka 40, fardhi za udhu 6 hajazijua, lakini anakwenda kuchukua master wakati ana miaka 60 ili apate kuongeza, akistafu mfuko utononoke. Je, ukisha kutoka katika dunia unaondokaje? Sawa, tujitahidi kidogo akhera, eh? Tayib. Basi mali makafiri hazitawasaidia, mali ambazo muda mwingi walijielekeza huko, alaktinaiha wala auladuhum alladhina tafanau fi hubbihim, wala watoto hawatawasaidia kitu, watoto ambao walijimaliza wazazi kuwapa mapenzi watoto wao, anachotaka mwanawe. Leo nataka kwenda Entebbe, gari yapo baba. Leo nataka kwenda Dar es Salaam, nauli yapo mwanangu. Hana wasiwasi wowote mzee maskini kwa mwanawe. Aelewe mtoto huyo siku ya Kiyama hatoweza kumsaidia mina adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu shaia. Sawa. Tayib. Wa ulaika Anasema Allah tabaraka wa taala, na watu hao ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao motoni ni milele kwa ile sifa yao ya kufa makafiri, Ai mukhalladuna fi adhabi jahannam. Subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya nyingine katika suratu Sabai, anatuambia wama amwalukum, hazikuwa mali zenu, wala auladukum, wala hawakuwa watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, ndio ambao watawasogeza kwetu mupate radhi zetu, eti kwa sababu muna mali, eti kwa sababu mna watoto. Si mali wala si watoto. Billati tuqarribukum indana zulfa, illa atakayesogea kwetu, man amana, ni yule atakayeamini imani sahihi, wa amila saliha, akafanya matendo yanayomridhisha Allah, faulaika lahum jazaa'un dhufi, watu hao watapata malipo maradufu. Hawa ndio watakao kuwa karibu na Allah na malipo yao yatakuwa maradufu, bima amilu, kwa mazuri walioyafanya. Wa hum fil ghurfati aminun, watu hao siku ya Kiyama watakuwa wapo katika maghorofa, katika hali ya kuwa wakiwa katika amani. Sio mali, sio watoto watakao kusogeza mbele za Allah subhana. Na kwa mfano wa hilo ndio Mwenyezi Mungu anatuelekeza tumuangalie Abul Anbiyai Ibrahim. Ibrahima ambaye miaka 100 imepita hakupata mtoto, umri wa kupata mtoto umepita, hakuwa tena kibinadamu na matarajio ya kupata mtoto. Hatimaye Mwenyezi Mungu kampa mtoto, sio wa uzeeni, wa kikongweni. Sawa, eh? Mtoto kafikia mahala pa kutegemewa. Mimi nishakuwa mzee, mtoto wenyewe mmoja Ismail. Mwenyezi Mungu anakuja na ujumbe, anamwambia Ibrahim, nachotaka mtoto umchinje. Angalia mtihani, lakini mapenzi ya Ibrahim kwa mtoto wake hayakumzuia Ibrahim kutekeleza amri ya Mola wake, kwa maana mapenzi ya Mola wake yalikuwa makubwa zaidi kuliko mapenzi ya nani? Ya mtoto wake. Ibrahim anaongozana na Ismail kuelekea katika viwanja vya Mina kwenda kumchinja Ismail. Kibwengo anajitokeza mara ya kwanza, Ibrahim anachukua jiwe anamrembea. Mara ya pili, mara ya tatu, mpaka anafika naye Ibrahim, baada ya Ismail kuridhika itekelezwe amri ya Mwenyezi Mungu juu lake. Mwenyezi Mungu analeta wahai, an qad saddaqta ru'a, umeitekeleza ile ndoto. Kwa hivyo tunamfidia Ibrahima bidhibhin adhim, chinja huyu kondoo, Ismaila muachie aende zake. Mapenzi hayakumzuia Ibrahim kutekeleza amri za Mola wake. Na wewe mapenzi, iwe ya mke, iwe ya watoto, iwe ya chama chako, iwe ya klabu yako, yasikufanye ukaacha kutekeleza amri za Allah. Sawa? Najua kila mmoja wetu humu anacho chama chake, anakipenda sana. Usimkatae ndugu yako Muislamu, ambayo hii ni amri ya Allah, eti kwa sababu ya mapenzi ya chama chako, ya mapenzi ya timu yako, ya mapenzi ya mtoto wako. Kwanza umpende Allah, uwe tayari kutekeleza amri ya Allah kuliko mapenzi yako ya chochote. Tunakwenda pamoja, eh?
Hivyo ndivyo tunavyoelekezwa. Watoto tu na mali hawatutusogeza kwa Allah, bali imani na matendo mema ndiyo yatakayotusogeza kwa Allah, na malipo mara mbili, bima amilu wa hum, na watu hao fil ghurfati aminun, watakuwa katika maghorfa siku ya Kiyama wakiwa katika amani. Hii mali na watoto kama alivyotwambia Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Mambo mawili haya sababu kubwa au faida yake kubwa ni kuipamba dunia tu, lakini walbaqiyatu as-salihatu. Tayib, mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya, makafiri mfano wa kile wanachokitoa wenyewe wakiita misaada ya kibinadamu, au wale Waislamu wanaotoa si katika mambo ya kheri, wanatoa katika yamle yamle, wanatoa katika kombe la mbuzi, wanatoa katika mambo yasiyokuwa ya dini. Anatoa mtu anawekeza kwa ajili ya 2025. Subhana anawaambia mathalu ma yunfikuna, mfano wa wale wanaotoa katika malengo hayo, fi hadhihi alhayati dunya, katika huu uhai wa ulimwengu, wanatoa kwa maslahi ya dunia. Kamathali rihin, kama mfano wa upepo, fiha sirrun, ndani ya huo upepo mukawa muna baridi kali, baridi kali. Alafu upepo huo wenye baridi kali, asabati hartha qaumin, ukenda kulivamia shamba la watu. Aswaba hartha qaumin, ukalivamia shamba la watu, au watu wenyewe dhalamu anfusahum, waliozidhulumu nafsi zao. Bila shaka upepo huo faahalakatuhu, huo upepo utaliangamiza shamba hilo. Na mtu yoyote anayetoa mali kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio kwa kutaka radhi za Allah, anachokitoa fananisha na shamba lililokuwa limenawiri, lakini shamba lenyewe la mtu mbaya likaendewa na upepo wa kimbunga, namna linavyovurugika hakibakii chochote, Hakibakii chochote. Kwa hivyo mtu anayetoa kwa mambo ya kidunia mbele za Mwenyezi Mungu hana chochote. Shafahamu? Si umetoa kwa yamle yamle, si umetoa kwa kombe la mbuzi, si ulitoa kwa sababu hapa sisi hatuna ofisi ya timu yetu. Yanga wakitaka kuja hapa wanasumbuka, Simba wakitaka kuja hapa wanasumbuka, mie ninatoa kiwanja. Sawa eh? Akatoa kiwanja lijengwe tawi la Simba pale, wanachama wa Simba Unguja. Umefahamu bwana? Kiwanja hicho alichokitoa kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio lillahi taala. Aelewe ma indahu shay'un, hana chochote mbele za Allah, kala hasara tu. Umefahamu? Unajaza mafuta, najitolea. Leo timu yetu ya Kwarara United inakwenda kucheza Ndagaa, na wewe unatia mafuta ya 40,000, unawachukua wachezaji wa Kwarara United kwenda kushangilia wapi? Ndagaa. Huna unachopata tayari. Sahihi. Basi Mwenyezi Mungu anatuambia mathalu ma yunfiquna, mfano wa kile wanachokitoa watu Fi hadhihi lhayati dunya, lakini wanakitoa kwa malengo ya dunia. Kamathali rihin, mfano wake namna kisivyoleta faida kama ule upepo wa kimbunga. Fiha, ndani ya huo upepo, sirrun, kuna baridi kali kabisa. Asifatun fiha bardun shadidun, upepo huo aswabati hartha qaumin, ukenda kulivamia shamba la watu. Dhalamu anfusahum, watu wenyewe sio waumini, watu wenyewe madhalimu. Ahalakatuhu, ule upepo ukaliangamiza shamba hilo. Basi mali za watu wanazozitoa sio fi sabilillahi, sawasawa na shamba lililovamiwa na upepo. Hatimaye wanafilisika, hakuna kinachozaliwa kwao wao. Tunafahamiana vizuri eh? Mfano wa maelezo kama haya wakati umekwisha, lakini tuisome ile aya zilizomo katika Suratul Kahfi. Allah tabaraka wa taala anasema, wadhribu lahum mathala rajulaini, wasomee mfano wa wale vijana wawili. Jaalna li ahadihima, tulijaalia kwa mmoja wao jannataini, akawa na mashamba mawili, min aanabin, ya mizabibu, wa hafafnahuma binakhlin, pembekezoni mwa mashamba mawili hayo kukawa na mitende imeyazunguka mashamba hayo. Wajaalna bainahuma zar'a, katikati ya mashamba hayo kukawa mazao mchanganyiko. Aya ziliendelea. Yule bwana baada ya kuliona shamba limenawiri, maji yanayo, mazao yanapatikana, akakufuru eh? Mwisho akasema, mimi wala siamini kama kiama kitakuja, lakini wala inruditu ila rabbi, hata nikirejeshwa huko kwa Mungu, la ajidanna khairan munqalaba, na huko nikienda penye fungu ndiyo penye nyongeza, ntapewa kama hivi nilivyopewa, lakini siamini kama kiama kipo. Kilichotokea nini? Wa uhitwa bithamari, shamba lake likenda likazungukwa likavamiwa. Fa asbaha, alipokuja kuliona siku ya pili, akawa yukallibu kaffaihi, anageuza vitanga, ala ma anfaka fiha, kwa zile gharama alizozitoa kulihudumia lile shamba. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, hali ya kuwa shamba limeangukiana. Wayakulu, mwisho analia wakati ambapo kilio hakina tena faida. Anasemaje? Ya laitani lam ushriku birabbi ahada, najuta natamani nisingelimshirikisha Bwana wangu na chochote. Na wale wanaotoa pesa zao si fi sabilillahi, wanatoa kwa ajili ya mambo ya kidunia, mambo ya kipuuzi, siku ya Kiyama asbaha yukallibu kafaihi, anasema pesa ile ningelikwenda kununua umeme je msikitini, pesa ile ningeliwapeleka wanyonge kwenda kuhiji je. Fa asbaha yukallibu kaffaihi ala ma anfaqa, juu ya zile huduma alizozitoa katika yamle yamle, wakati hazina faida yoyote. Yatadhakaru linsanu wa anna lahu dhikra, anakuja kukumbuka wakati siwo. Chochote unachokifanya kifanye kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Sawa? Ukiwa serikalini fanya kazi kwa ajili ya Allah, si unawatumikia wanadamu wenzio? Fanya kazi kwa ajili ya Allah.
Usiende kuandika jina tu ukaondoka. Fanya kazi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Umefika ofisini saa 1:30, andika saa 1:30. Ukiandika umefika saa 1 unasema uongo, haramu. Na hilo wafanyakazi wengi ni ila yao hiyo. Kama atakuja mkurugenzi au katibu mkuu katika ofisi akaja mapema, mwisho wa kusaini akafika yeye saa 1:30 akaweka mstari mwekundu, hapo utajielewa. Umefahamu eh? Usifanye hivyo, fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa polisi fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa volunteer fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa KM fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa mwalimu wa skuli fanya kazi kwa ajili ya Allah. Ukiwa waziri fanya kazi kwa ajili ya Allah. Utakwenda kuyakuta malipo yako akhera. Kam min amalin, ibada ngapi ngapi, matendo mangapi mangapi, yutasawaru, yanavoonekanwa, min amali al-akhira, katika mambo yatakayompa mtu thawabu akhira. Lakini fayasiru, yanageuka matendo hayo, bisui nia min amali dunia, ni katika mambo ya kidunia tu. Kinyume chake, wa kam min amalin, Mtume anasema hivyo katika hadithi sahihi, yako matendo mangapi yatasawaru, yanavyoonekana, min amali dunia. Haya ni mambo ya kidunia tu, kafukia shimo barabarani, umefahamu, kakata tawi limeinamia njiani, kachimbisha tu hapa kisima hichi watu wapate maji, huyu mwalimu anasomesha kwa bidii skuli, huyu bwana wizarani anafanya kazi vizuri. Inaonekana kama mambo ya kidunia, lakini fayaswiru bihusni nia, hayo hayo yanabadilika kwa ile nia ya mfanyaji wa hayo, min a'mali al-akhira, inakuwa malipo yako unakwenda kupata akhira kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu una nia ya kuwahudumia Waislamu wenzako na waumini wenzako na wananchi wenzako. Tumefahamiana eh? Hakuna kazi itakayokukosesha thawabu kama utasimama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Nakwambia kilillahi kabisa, watu wote hao tunawahitaji. Polisi tunawahitaji. Bila ya polisi fujo itakuwa kubwa. Wezi wa baharini wapo, KM tunawahitaji, watulindie mazao yasiende ovyo, watu wasilete vitu vibaya. Usalama tunawahitaji, nchi yetu iwe salama. Lakini tunataka hawa Mwenyezi Mungu awaongoze katika mambo ya kheri ili twende nao peponi, kwa sababu wanafanya kazi kubwa kwa ajili yetu. Katika hilo hakuna atakayeweza kubisha. Tunafahamiana? Tayib, tumalizie. Wama dhalamahumullah, aspale alipowaangamizia mashamba yao Mwenyezi Mungu, au kule kutokuja kuwalipa malipo ya kheri siku ya Kiyama, ma dhalamahumullah, ifahamike Mungu hakuwadhulumu Walakin anfusahum yadhlimuna, lakini watu wamekuwa wao wenyewe nafsi zao wanazidhulumu. Waislamu, tusiwe katika kundi la watu wenye kuzidhulumu nafsi zao. Tuwe katika kundi la watu wenye kumuelekea Mola wao ili wapate radhi za Mola wao. Ya Rabbi, sisi ni waja wako madhaifu, sisi ni waja wako wakosefu, tunakuomba kwa wingi wa rehema zako, turehemu ya arhamar rahimin. Zielekeze nyoyo zetu katika twaa zako, ondosha katika nyoyo zetu vidonge vyeusi vinavyozuia kuingia twaa yako na mawaidha yako. Turehemu ya Allah kwa rehema zako, tusamehe ya Allah kwa msamaha wako, wasamehe ahali zetu, Waongoze watoto wetu, wasamehe na wazazi wetu, na inusuru na mitihani nchi yetu. Ya Rabbi, wale wanaotuongoza kwa ikhlas, tunakuomba ya Allah wape ulinzi. Ya Rabbi, tunakuomba wanaotuongoza kwa ikhlas, ya Rabbi wape ufahamu na muono wa kuweza kusimamia yale yaliyo na kheri na faida kwa nchi yetu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.